Mechi imemalizika goli 5-1 Hamsa, ikiwa wabunge wamefunga goli 5, Taswa wakibuka kuwa wababe wa goli 5, wabunge goli 1. Hapa tupo uwanja wa Jamhuri na naongea na makapteni wanijuze kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ndani ya uwanja. Hii ni Kitenge TV. Habari captain.
Nashukuru Mungu kila kitu fresh mbona.
Leo imekuwaje leo?
Kama kawaida unajua katika michezo kuna mengi. Tulikuja tumejiandaa kwamba tutashinda, lakini timu bado hatujakuwa na uzoefu wa pamoja. Jasi tunajaribu timu, tupo katika game za majaribio, lakini hichi kilichofanyika manake wanatupa funzo kwamba ipo haja ya kulipiza kisasi. Leo tumefungwa 5, tumepoteza katika mazingira ya kuitafuta timu. Kocha bado anajaribu timu kutafuta timu ambayo itakuwa inacheza mashindano kabisa.
Unadhani wao wako vizuri kuliko nyie?
Inawezekana kushinda haileti taswira halisi kwamba wewe ni mshindi, lakini mpira inategemea ulilala vipi na utamkia vipi. Kuna uwezo wa kuokota dodo chini ya mpira. Ndio hili la leo. Hatukujiandaa, wamekuja wametuadhibu.
Kuna kile ambacho umejifunza sasa.
Nimejifunza kwamba mazoezi ya pamoja kwa muda mrefu ni kitu muhimu sana. Maandalizi ya mchezo, kufika kambini mapema ndio siri ya mafanikio kila kitu. Wenzetu tumejipanga, sisi tumekuja just as a luxury. Hicho ndicho kilichotukosti leo.
Asante sana.
Hamna shida mwanangu.
Haya. Habari kiongozi.
Salama, vipi hali?
Ushindi.
Ya, ushindi kawaida yetu.
Hamsa.
Hamsa kando zetu.
Leo mmewashika wapi?
Ya, of course kwamba sisi tulikuwa tumejiandaa. Maandalizi yalikuwa mazuri sana ndani ya wiki mbili. Ya, utaona kwamba tumejiandaa vizuri kwa maana timu, na isitoshe kwamba timu ina muunganiko kwa pamoja. Tuko pamoja sana timu yetu. Tuna zaidi ya miaka 10 na kitu huko, lakini kwamba timu iko pamoja, tunajuana, tunajisikia kucheza na timu gani. Kwa hiyo tunaona kipindi cha kwanza tuliwasoma kama tukacheza mpira wa kawaida sana, lakini baadaye kwa tukabadilika. Tukapata kipindi cha kwanza mwanzo tulipata goli la mapema, goli moja, lakini kipindi cha pili tukapata goli zaidi ya tatu, kwa maana goli tatu tumepata. Kwa hiyo tunaona kama jinsi gani maandalizi yako vizuri, baada ya kusoma tukajua upungufu uko wapi, tukaweza kufanyia kazi. Kipindi cha pili tukabadilika, tukapata mabao matano.
Makosa yao wao walikuwa yako wapi mpaka mkaweza kufunga goli 5?
Yeah, of course utaona kwamba so wabovu sana, nasema tunafikiri hawana muunganiko mzuri. Kwa hiyo tukaona kwamba defense yao haiko vizuri sana. Kwa hiyo tukaamua tucheze mipira ya counter attack kidogo tuwaweze kutuwazidi kidogo kimbio kwa maana ya kasi. Kwa hiyo ndio maana tukafanikiwa. Tunaona mipira yote imepigwa cross, tunafunga goli kwa kichwa.
Kipigo hichi kinaendelea ama ndo hapa sasa?
Hapana, si ni kawaida yetu. Yani hizi tano leo washukuru Mungu. Maana kabla wakati tunaingia walitamba sana kwamba tumekuja wenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tukaonyesha kwamba sisi tuko vizuri, ndio maana tukawafunga goli tano.